Mmoja kati ya wasanii ambaye anafanya vizuri sana Uganda, tunamkumbuka kwa mengi sana ambayo ameyafanya kwenye show kadhaa Tanzania. Nafikiri tunafahamu uwezo wake, ngoma zake zilivyofanya vizuri Tanzania na bado mpaka sasa hivi zinafanya vizuri, Jose Chameleone. Sasa Jose Chameleone inasemekana anateseka sana na tatizo la ini na kongosho. Hali ya msanii huyo kutoka Uganda inasemekana ni mbaya sana na imethibitishwa na ndugu wa karibu wa msanii huyo. Tuseme Mungu amjalie hali yake iwe njema, apate kurudi kwenye hali yake ya awali na endelee kutengeneza mziki mzuri kabisa. Tumezoea kuona mziki wake ukifanya vizuri kote East Africa pamoja na Africa kwa ujumla. Sasa Jose Chameleone kupitia Instagram page yake iliweza kuposti posti hii ambayo iliwaumiza watu wengi sana. Alionekana akiwa amelala, na wakati amelala akiwa amevalia mavazi, tunafahamu ni mavazi hayo watu huvaa wakiwa wamelazwa hospitali. Wakati huo pia aliyopo pembeni inasemekana ni mama yake mzazi wa Jose Chameleone, kwa sababu ya posti ambayo ameposti mwenyewe Jose Chameleone kwenye Instagram page yake ikiwa imeandika "Thank you mama, your love is evident." Lakini akaongezea na ujumbe mwingine pia pale na kusema "You have never giving up on the truth. I will grow stronger learning from you. God grant you more life." Kwamba hukuwahi kukata tamaa na ukweli ambao ulikuwa ukiupata ukiusikia, na nitaendelea kukua imara na kujifunza kutoka kwako. Mungu akujalie maisha marefu zaidi. Kuna watu walienda comment wengi sana, akiwemo Zari the Boss Lady alisema your last post a bit worrying sisi Juri given get well bro. Sema post yako ya toka Juli ilikuwa ikitushtua sana, na akasema ugua pole, ugua pole brother. Professor Jay akasema pole sana champion, Mungu aendelee kukuponya mapema ndugu yangu. Lakini huyu anaitwa Uncle The Kenya akasema Jose, Mungu akulinde legend, we love you. Linux akasema get well soon my brother. Huyu anaitwa Paso Music akasema welcome back Lion King. Akasema alijibu na akasema tutaendelea kupambana mpaka pumzi ya mwisho, lakini nakupenda sana brother, na vitu vingine vingi sana. Huyu akasema Mungu anakupenda na aendelea kuamini yeye ndio mponya kila ugonjwa na kila ambalo tunakuombea Mwenyezi Mungu akuponye na akupe afya njema na maisha marefu. Huyu pia akasema Imana, aliandika lugha fulani sifahamu pia. Huyu akasema pole sana Jose Chameleone, akulinde upone haraka. Nimeumia sana kupata taarifa kwamba unaumwa. Nyimbo zako huwa zinanifariji nikiwa nyumbani ama kazini. Nyimbo zake zinaishi sana jamani. Na wengi wameandika mengi sana. Pole sana, akujalie afya njema, pole sana msanii wangu, pole sana, vingi sana vimeweza kuandikwa. Na wengine wamesema no one like mom, kwa sababu mom amefanya kitu tofauti sana. Get well soon legend. Nafikiri wewe pia una kila sababu ya kuandika chochote hapo kwenye comment section kuhusiana na hali ya Jose Chameleone. Inasemekana sio nzuri kabisa. Mimi King be the one and only ni kuja kusoma kuhusu hilo kwamba hali ya msanii wetu Jose Chameleone kutoka Uganda sio nzuri bado.